Jini hana sura halisi, ila ana uwezo wa kufanana na binadamu, mnyama, kiumbe chochote kile unachokiona ana uwezo wa kufanana nacho.
Mtaalamu, hapo hapo kwamba wewe mtu sasa yupo huko huko Marekani, yupo wapi, unataka umsaidie ukiwa hapa Tanzania, wewe kama mtaalamu unaweza kutuma vyombo vyako vikaenda huko Marekani, huko wapi, ukamsaidia akiwa huko?
Mimi ndio maana narudia tena, situmi vyombo, yanatuma majini.
Unatuma majini?
Yanaenda mema, kwamba hayo tayari tu yakifika, kama kuna mbaya anaanza kuteketea kwanza.
Kwa hiyo mtaalamu, kumbe na wewe una majini.
Yeah. Yaani hayo majini sio naamiliki mimi. Si unanielewa vizuri?
Lakini si umesema unayo
majini, umenielewa vizuri? Majini siyamiliki mimi. Ila mimi nina kibali cha kuyaambia nenda
kokote kule duniani, yanafika.
nenda sehemu fulani, Ehe, mimi siyamiliki ila nina uwezo wa kuyaambia nenda sehemu fulani kamsaidie mtu fulani, kwa sababu kazi yangu yaliyopo yametapakaa duniani ni maovu. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuyaondoa na kuyapeleka yakarudi
kwenye wewe. Mtazamaji wangu, tupo na mtaalamu ambaye mtaalamu huyu tupo katika huu mto ambao anakuja kufanya vitu vikubwa sana. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe usubscribe, lakini kama ni mwoga anaenda kuonyesha mambo ya hatari sana katika mto huu. Katika huu mto imelalamika, wanakijiji wamelalamika kwamba kuna mambo ya vioja, watu wanapotea kwenye mto, lakini mtaalamu huyu kama unavyomuona anafanya mambo ya hatari sana. Sasa sisi tukaona tuiweke habari hii ili wengine muweze kuona, pengine una tatizo kama hilo au uweze kujua mambo yanayoendelea nyuma ya pazia. Mtaalamu, heshima yako.
Asante sana.
Ndio. Mtaalamu, sasa ambacho kinaenda kufanyika hapa ni nini?
Hapa tumekuja kwa ajili ya kuondoa majini ambayo yamegeuka kuwa mabaya.
Aha. Hivi mtaalamu, wengine wanajiuliza, wengine wanasema wewe ni mchawi, kwamba majini haya ukishayatoa huwa unayapeleka wapi?
Majini yana maskani yao.
Yana maskani ambako huko yakiwa yanafanya nini? Yanafanya mambo maovu, yanafanya mambo mema?
Huko hufanya mambo mema.
Yanafanya mambo mema.
Ndio, ndio.
Aha. Sasa mtaalamu, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba wewe baada ya kukamata majini unakuwa unayatumia wewe kwa manufaa yako wewe. Je, kuna ukweli wowote?
Hapana, mimi siwezi kutumia majini kwa sababu majini yenyewe yamewekwa kwa manufaa ya ulinzi wa dunia hii. Kwamba wao wapo kwa ajili ya kutulinda, sio wapo kwa ajili ya kutumiwa. Ndio.
Lakini je, kuna ukweli ambao upo ndani yake kwamba kuna watu wanatumia majini kwa ajili ya kujipatia vipato na kujinufaisha katika maisha?
Na hata huyo aliyefanya hivi pia amefanya kwa ajili hiyo. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wewe hupendi kabisa watu ambao wanatumia majini kujinufaisha?
Mimi hao napingana nao kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu wanatumia madaraka hovyo.
Aha.
Wanaharibu maisha ya watu kwa ajili ya kujipatia kipato.
Aha. Kwa maana ya kwamba jini likikupa kipato chochote lazima litadai fidia ya binadamu.
Ndio, ndio maana hata huko yanakoishi ndio maana hayawi maovu kwa sababu chakula chake huko kipo.
Kwa hiyo akiwa huko maskani kwao, maskani ya majini, chakula chao ni nini?
Nadhani ni jambo ambalo litazungumziwa. Si muda mrefu, ngoja niende nikafanye kazi kwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa, mtaalamu, unaendelea na shughuli ya kutoa majini, lakini wewe mtaalamu unatuambia kwamba hauwezi kumpa mtu anataka jini kwa ajili ya utajiri, huwezi kumpatia. Je, ni watu wakikufata, mtu amekufata, mtaalamu, mimi naomba jini kwa ajili ya nipate niwe tajiri, huwa unawaambia watu vitu gani watu kama hao?
Unaposema jini wa tajiri, wa utajiri, sawa, lazima uelewe yule anakuja na yeye pia na mahitaji yake. Je, mimi natoa jini wa utajiri wa aina gani? Mimi namtoa jini wa utajiri, namtoa jini wa utajiri ambaye yeye akija kwako naye ana masharti yake kwako. Sawa. Aidha umekuja mwanaume, atakuja mwanamke, jini mwanamke atakuwa mkeo.
Aha. Lakini majini, sura za majini zipoje?
Jini hana sura halisi, ila ana uwezo wa kufanana na binadamu, mnyama, kiumbe chochote kile unachokiona ana uwezo wa kufanana nacho.
Mtaalamu, hapo hapo kwamba jini anaweza kafanana na kiumbe chochote kile ambacho kipo kwenye dunia hii.
Kuna baadhi ya watu kwenye maduka yao wana paka, amefuga paka, huyo paka anampenda kuliko hata watoto wake. Kuna ukweli wowote kwamba yule paka anaweza akawa jini?
Hapana, sio kila paka unayemuona unaweza kumuona ni jini. Kuna wengine paka lakini ni watu.
Paka?
Lakini ni watu.
Inakuwaje paka afu awe mtu?
Yaani mchana paka, jioni msukule ambaye anakuja kutafuta.
Na pale anapokuwa anaishi pale, labda kuna mtu amemfuga, ndio anakuwa alimuua au ndio inakuwaje?
Na ndio iko hivyo kwamba anayeua ndio anayeishi naye.
Kwa hiyo mtaalamu, kwa maelezo yako unataka utuambie wale wote waganga wote wanaokuwa wanatoa utajiri wanatumia vibaya uganga wao.
Yaani kuna jinsi ya utajiri, ndio maana nimekwambia hivi kwamba kuna jini mwema ambaye yeye sawa, kazi yake ni moja tu, anaishi na wewe kama mke na mume, sawa, ambacho anahitaji wewe kwako ni uaminifu wako. Yeye chochote unachokihitaji wewe lazima akutafutie. Hatari yako yeye ndo anayeivaa, sio wewe. Huyo ndo jini wa mafanikio ambaye tunasema jini mwema. Alafu wao ambao unaona tunza paka nini, wale wanatumia uchawi, yani magic, yani nasema miujiza. Sawa. Sababu anakuonyesha kwamba wewe ni paka, lakini wewe sio paka, ni mtu. Na hata sasa hivi tukisema twende pap tufike kwenye duka la mtu lenye paka, nikikwambia tuweke dawa, tunaweka dawa, unamuona mtu ambaye yule ambaye amemweka pale.
Hivi kwa mfano ikatokea umeenda dukani ukakuta kwa mwenye duka yule kuna paka ambaye sisi tunaona paka, lakini wewe kimacho yako ya kiutaalamu ukaona ni jini au ukaona ni mtu, huwa unafanyaje? Unajiondokea tu kwa sababu ya kuhusu au kuna kitu ambacho utakifanya?
Nikifika kwanza nikimkuta paka huyo nitasikitika tu afu nitaondoka.
Utaondoka. Kwa nini usimsaidie?
Niseme hivi kwamba kuna wakati wa kufanya majukumu na kuna wakati sio wa kufanya majukumu. Unapoenda dukani kwa mtu umeenda kununua, hujaenda kufanya majukumu. Unapoingia kwenye majukumu kuna tatizo huwa linatokea.
Na kwa maana hiyo kwamba sio kila mhalifu anatakiwa kukamatwa kwa maana yako.
Nadhani hapo utakuwa umeninyoshea vizuri zaidi. Kwa sababu unapoenda sehemu, nimeenda kwa minajili ya kwenda kununua jambo fulani. Nikifika nikikuta kuna hali tofauti, sipaswi kuzungumza ile hali. Nitakiwa niondoke nikatimize hitaji langu. Then kama kuna mtu atakuja ataniambia, bwana, ninahitaji unisaidie, una moja mbili tatu, na kile kitu maana mimi ninakuwa nimeshakiona. Kwa hiyo ninakuwa na hali ya kumsaidia. Ila kama hakuna mtu atakayejitokeza, nikipita pale ninaposikitika mimi, yeye anakuwa anaelewa kwamba mimi nimeelewa.
Aha. Na labda akielewa kama wewe umeelewa, huwa anafanyaje? Anakuja anakuambia labda mzee yaishe, au anakuambia mzee tufanyaje? Anakuaje?
Yani akishajua kwamba umeelewa, atakwambia mzee usio unapita.
Anakuambia usio unapita. Kwa ukali, kwa uwema?
Yani kwa ukali, sio kwa wema. Wewe mzee usio unapita hapa. Yani ndivyo anavyokuambia.
Sasa anakufokea na wewe hujafanya chochote, makosa ni ya kwake.
Yani kwamba tayari ameshajua kwamba wewe umejua. Kwamba umejua kwamba yeye anaishi na nini.
Na baada ya hivyo, labda ulikuwa unataka kununua kitu fulani, huwa unagaili ulichotaka kununua au ulichotaka kufanya, au unanunua kile kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya?
Kwa sababu nikishaona hivyo tayari akili yangu inakuja nifungue kwamba pale ndani kinauzwa nini. Nikishafungua pale naona hamna kile kitu ninachokihitaji, naondoka.
Maanake hata biashara unakuwa hujamuungisha.
Yani kwamba ni pale nikifika pale tayari kwamba nikishaona lile tatizo pale, naona na ile duka lilivyo. Kwamba najua kabisa pale kile kitu sio kile kitu ninachokihitaji, ni kitu fulani. Kwa hiyo siwezi kununua, naondoka.
Sawa. Na labda tunataka kujua uwezo wa uchawi kusafiri, unasafiri kwa umbali gani? Wengine wanasema kwamba dunia nzima uchawi unaweza kufika. Wewe ni mtaalamu, unajua mengi, umetuzidi mengi kuyajua. Ukweli huo upo kwamba uchawi unaweza ukatoka hapa kwenda sehemu yoyote ile duniani?
Na niseme hivi kwamba uchawi hausafiri.
Uchawi hausafiri. Kinachosafiri ni nini?
Jini ndio linalosafiri.
Jini.
Au tunasema nafsi.
Aha.
Uchawi hausafiri.
Aha.
Yaani huwezi kubeba hapa kitunguli ukasema hivi hapo naenda Unapanda nacho gari unaenda nacho Dar es Salaam kafanye kazi Dar es Salaam. Hakiwezi kwenda kufanya kazi.
Kwa hiyo unafanyaje?
Kwa sababu hapa katikati hapa kuna walinzi kama mimi hapa. Lazima watazuia. Umeelewa? Wanakiua, wewe unafika kule hakifanyi kazi.
Sasa imekuwa ikisemekana kwamba wengine wana ndugu wapo huko Afrika, labda yupo Tanzania, ana ndugu yupo Oman, ana ndugu yupo Marekani, lakini akitaka kumloga anamloga. Na wewe umesema uchawi hausafiri. Hii inakuwaje kwamba mtu akiwa hapa anaweza kumloga kule na unasema uchawi hausafiri?
Nimekuuliza, nimekwambia hivi kwamba mwanzo jini ndo anayesafiri, uchawi hausafiri. Uchawi ni kitu ambacho unakichukua kukisafirisha. Jini ni yule ambaye unamtuma aende akafanye jambo fulani. Kwa hiyo anaposema hivi kwamba bwana fulani nahitaji aumie, anatumwa tayari mshalishali aende. Akifika pale kama yule ambaye anatumiwa kule ni dereva bodaboda, anawekewa kizingiti barabarani, ajali.
Na labda wewe mtu sasa yupo huko huko Marekani, yupo wapi, unataka umsaidie ukiwa hapa Tanzania, wewe kama mtaalamu unaweza kutuma vyombo vyako vikaenda huko Marekani, huko wapi, ukamsaidia akiwa huko?
Mimi ndio maana narudia tena, situmi vyombo, yanatuma majini.
Unatuma majini?
Yanaenda mema, kwamba hayo tayari tu yakifika, kama kuna mbaya anaanza kuteketea kwanza.
Kwa hiyo mtaalamu, kumbe na wewe una majini.
Yeah. Yaani hayo majini sio naamiliki mimi. Si unanielewa vizuri?
Lakini si umesema unayo
majini, umenielewa vizuri? Majini siyamiliki mimi. Ila mimi nina kibali cha kuyaambia nenda
kokote kule duniani, yanafika.
nenda sehemu fulani, Ehe. Mimi siyamiliki. Ila nina uwezo wa kuyaambia nenda sehemu fulani kamsaidie mtu fulani, kwa sababu kazi yangu yaliyopo yametapakaa duniani ni maovu. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuyaondoa na kuyapeleka yakarudi
kwenye wema.
Ehe. Kwa hiyo mimi kule nikiomba msaada kwamba jamani, kuna mmoja amezulika. Kwa hiyo wale wanapoenda kule wanaposikia wanamteketeza yule, ina maana kwamba wanaua ile nafsi yake ambayo ya uovu, wanamchukua wanampeleka kwenye wema, na yule mtu anakuwa mzima.
Kwa maana ya kwamba hapa kama si nitakuwa nimekosea utanirekebisha. Maana yako ni kwamba haya ambayo kama haya unayoenda kuyatoa kwenye huu mto unayarudisha kwenye wema, yalikuwa yanatenda uovu. Baada ya hapo unaweza ukaomba msaada au backup wenyewe wanavyosema kwamba ukaomba msaada kwenye haya haya ambayo yalikuwa maovu.
Sio haya tena.
Sio haya.
Ehe, yani uelewe kwa sababu kule yapo mengi. Haya yakifika kule tena yanakuwa kama yani tunaposema hivi kwamba ni kama wanandoa wameenda honeymoon. Ndo haya yanakuwa ameenda kule kwamba ameenda kurejeshwa upya. Sawa. Haya yani sio ya kuwapa kazi kwamba yakafanya. Kwa sababu yenyewe yalishayazoea mazingira ya dunia hii. Kwa hiyo yenyewe yanaenda kutengenezewa yarudishwe kwenye uhalisia wa majini mema.
Aha, kwa maana ya kwamba baada ya muda yatakuwa yanafanya kazi njema sasa. Aha, hapo nimekuelewa. Mtazamaji wangu, kama unavyoona tupo na mtaalamu hapa. Kuna kitu ambacho amekiongea hapa ambacho nimeona ni kitu ambacho anafanya ni kizuri, kwa sababu anabadilisha majini ambayo yalikuwa yanatumika vibaya yaende yakatumike vizuri. Kwa hiyo baada ya kufanya shughuli hiyo, na wewe umesema kwamba jini lolote unavyolipa kazi, aidha likupe utajiri ambao ni haramu, litataka fidia, litataka malipo. Sasa wewe jini umelituma limeenda Marekani, limemsaidia mtu, litalipwa nini hilo jini?
Nilishalilipa.
Ulililipa nini?
Na kama hivi leo nilivyokuja kufanya kazini.
Kwa kumbe hapa unapolitoa ili jini unakuwa umelisaidia?
Ndio.
Kivipi? Kwani hapa linapata tabu?
Lenyewe halipendi kwanza.
Halipendi.
Ila linatumwa kwa sababu tayari limeshachukua malipo.
Mtazamaji, ni mambo mengi ambayo nashindwa kujua, yani na imagine ungekuwa unaniona vile venyewe ninajisikia kwamba nashindwa kuelewa, pengine ninavutiwa sana na story ambazo ananipa mtaalamu hapa. Mtazamaji wangu, kama una swali lolote ambalo unahisi ungependeza ningemuuliza, utaacha komenti hapo, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo anaongea, mimi navutiwa navyo, nashindwa kuendelea kumuuliza swali lingine. Kwa hiyo unataka useme kwamba hapa unakuwa unayasaidia.
Yeah.
Na baada ya kuyasaidia kule yanakoishi maskani kwao kuna mmiliki au hakuna mmiliki?
Yupo mmiliki kule, ndio ambaye ndio maana nikasema hivi kwamba mimi sio mmiliki, ila mimi mwenyewe nikifika kwake mmiliki, nikiomba backup ananisaidia.
Ah, anakusaidia, anakupa moyo.
Kwamba yeye ndo anajua kwamba wapo ambao wameshakamilika kwa ajili ya kufanya kazi ya wema.
Ah, ndio ambayo ulisema ni babu yako.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo kumbe mtaalamu hapo ukisha kamata unayapeleka kwa huyo babu yako, anayaweka yakakae kwenye maskani yawe mema.
Ndio.
Na sasa mtaalamu, hapa tunaona umeshika hiyo ndoo, labda naweza nikaigusa, umeshika hiyo ndoo hii ina maana gani?
Hii sio ndoo.
Sio ndoo. Ni nini?
Huu ni usafiri bwana.
Ni usafiri. Usafiri kivipi?
Huu ni usafiri kwa sababu kisha ingia humu, hii ndoo nitaichukua nitaenda kuifunika. Na baada ya kuifunika hii ndoo, ina maana kwamba kuna maneno ambayo nitazungumza yatasafiri na kwenda maskani kwao.
Oh. Sasa umetuambia kwamba kuna majini 12 kwenye huu mto, lakini wewe ndoo ulioshika ni ndogo sana, ndoo ambayo ina ujazo wa lita 10 kama sijakosea. Majini 12 yanatoshaje humo, wakati mimi hata mguu wangu tu hauwezi kuenea humo?
Niseme hivi kwamba nilikwambia hivi kwamba jini anavaa kiumbe chochote mtayaona, na the same nitarudisha kwenye umbile lake, ataingia humu, maana huu ndio usafiri wao.
Oh.
Yenyewe nikisharudisha tu kwenye umbile lake, utaona tu anarejea humu.
Oh. Sawa sawa. Mtazamaji wangu, tupo na mtaalamu hapa, tunaendelea kupiga stori ambapo anaenda kutuonyesha mambo ya majini ambayo anaenda kuyatoa kwenye mto ambao unauona hapa mto. Sasa mtaalamu, tumeongea kwa kipindi kirefu sana, wakati bado hujaenda kuifanya hiyo shughuli. Hauoni kwamba au una uhakika kama hayo majini bado yapo hayajakimbia?
Nimeshaweka ulinzi. Nimeweka ulinzi. Kwa hiyo pako salama.
Pako salama. Na kama ungekuwa haujaweka ulinzi, nini kingetokea hapa?
Niseme hivi kwamba ungeona watu wengi sana wenyewe wakiamua kuingia kwenye maji. Nadhani huko nyuma yangu umetazama, umewaona. Tulikotoka huko nyuma umewaona vizuri watu waliopo. Sasa hivi nadhani wote wangekuwepo wanaogelea kwenye maji na hakuna angeweza kumwokoa hata mmoja.
Ah, maanake wangekuwa wamezama, wamekufa kwenye maji.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi kwa taarifa ambazo umeletewa, ni watu wangapi ambao wamepotea kwenye huu mto?
Ni watu wengi sana. Mpaka nimekuja kupata taarifa ni watu wengi sana ambayo kwa takriban kwa mwaka mmoja nimepokea matukio kama manne.
Manne.
Sasa sijui huko nyuma.
Na labda tumewauliza wenyeji wa hapa, tumepiga nao stori kabla ya kuja hapa, wanasema wanaokufa sana sana ni wageni.